Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny ameendelea naye kuonyesha kwamba hataki kupoa kwenye mitandao ya kijamii, hataki kupoa kabisa, kwa sababu wanakuambia sometime inatakiwa uitumie fursa. Yeye watu wanamuongea kwamba karudiana na Rayvanny, na yeye hivi anakuwa anatumia nafasi hiyo kuwa na posti vitu vyake viweze kwenda zaidi, viende mbali. Umeona? Juzi tunakumbuka Mange Kimambi aliweza kusema kwamba ameweza kuonekana Havana Hotel wakiwa wanapata msosi, vitu kama vile maba kama yote. Siku ya jana pia ikaonekana kuna video moja ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rayvanny, aliweza kuposti Rayvanny by the way kwenye Insta story akiwa kwenye kitanda kwenye chumba alafu na mtoto wake, alafu akawa anamwaga madora na kile kitanda kiangalia mito ilikuwa inafanana, mtu ambaye kwa Rayvanny yupo na ule mtu ambaye kwa kuna picha moja ya Fahyma, mito inafanana. Watu wakasema kwamba Rayvanny alikuwa ameenda kumsalimia mzazi mwenzie Fahyma, sorry. Rayvanny alikuwa ameenda kumsalimia Fahyma, kumwangalia mtoto wake, akaachia na matumizi vitu kama vile. Sasa kuna video hapa kaiposti mwanadada huyu, video moja kapendeza kabisa, yuko vizuri. Hebu tuanze angalia video alafu tuje tuone watu walisema nini, walimshambulia, kwa sababu sasa hivi kila anapofanya kitu watu wanaomshambulia ni wengi sana. Kama ulivyotoka kuangalia video hapa yeye ameposti na hakuandika chochote. Huyu hapa anaitwa Makorokocho akasema kwamba ewa, nakupenda sana. Huyu hapa anaitwa Gucci, Gucci baby. Huyu ni msanii ambaye kutokea Nigeria, ameimba na Rayvanny kwenye nyimbo, kuna nyimbo kama mbili hivyo ameimba. Amekuja hapa comment akasema kwamba my cutie, hapa kwa emoji ya love. Huyu hapa hajasema Fahyma, akasema kwamba thanks my love, nakupenda pia, I love you so much. Yasema wewe mama Juma akasema kwamba Mange Kimambi baada ya kutoa umbea akaona akupe na wigi lake, sio umependeza lakini mwaya. Kama baada ya Mange Kimambi kuwa ametoa umbea kuhusu wewe, akakupa na wigi lake uvae, kwa sababu ile wigi inataka kufanania na ile wigi ambayo huwa anavaa dada wa taifa Mange Kimambi. Ndio maana anasema kwamba Mange Kimambi baada ya kuletea umbea kwamba muonekano upo na Rayvanny, umeamua kuvaa kabisa na wigi hilo ili uweze kufanania na Mange Kimambi. Unasema kwamba nilijua Sara wa Harmonize kumbe ni wewe. Haya bana, umependeza lakini sio sana kiivo. Unasema kwamba alijua ni Sara wa Harmonize kumbe ni mrembo wetu, kumbe ni Fahyma. Unasema kwamba pokea simu basi Fahyma. Unasema kwamba hiyo makeup kama joti umeharibikia kabisa, hata hujapendeza. Unasema kwamba sijui hata anacheka nini, ila Mungu anisamee kwa kucheka, hata kikichambwa najua nishatubu jamani, ila niacheni mimi nicheke. Watu wanafiki, kwamba sijui anacheka nini, lakini Mungu naomba nisamee kwa kucheka, kwa sababu hata kama nikichambwa ila mimi nimeshacheka, sio tatizo, ila Mungu naomba nisamee kwa kucheka. Kwa hiyo anamcheka mwanadada Fahyma. Inaonekana watu wanasema kwamba makeup yake haijakaa sawa, makeup haijakaa mahala pake, makeup imekaa ovyo ovyo. Ndio maana huyu mdada anasema kwamba sijui nacheka nini, ila Mungu naomba nisamee kwa kucheka, kwa sababu hata sijui nacheka nini. Wanasema kwamba saa unakimbia nini jamani, rudi. Unasema kwamba nilijua mimi ni jamani. Unasema kiboko ya madoa sugu. Wewe dada umejua kumnyosha Fahyma, umejua kumnyosha Paula. Fahyma wewe ni kiboko sana. Unasema kwamba wow, love sina mpenzi. Unasema kwamba wewe ni mrembo bila makeup, ni mzuri sana, umebarikiwa sana. Huyu anasema kwamba da, una speed dada, raundi hii lazima turudishe line yetu ya zamani. Paula mtoto mdogo yule hawezi kutuchukulia line zetu kizembe kama hivyo. Kwamba wewe mtoto na spidi, hautaki kupoa kabisa na wewe hautaki kumwachia nafasi mwenzio, unaendelea kumtisha na kumuumiza, atakufa kwa pressure huko masomoni jamani, mpunguzie. Huyu anasema kwamba follow me back. Huyu anasema kwamba yani umefanana na mimi, utasema ni mapacha kabisa, nimekupenda bure dada yangu Fahyma. Huyu anasema kwamba da, mwanamke wewe ni mrembo. Rayvanny si anafeli wapi mpaka nenda kwa wanawake wengine ambao hawana hata sifa za kuwa naye.
Unasema kwamba dada unajua kujipendekeza da, unasema kwamba dada unajua kujipendekeza, una king'ang'anizi cha hatari sana. Unasema kwamba wewe ndo chui jike, dada mzuri. Wewe ni mrembo, dada mzuri, chui jike. Unasema kwamba hizo lips tu overlined kikweli, wewe ni karembo, uko vizuri sana. Mwingine anasema kwamba hiyo lipstick jamani sijaipenda. Sio kwamba I say mama you are so beautiful. Anasema kwamba dada unajua kujipendekeza da, unang'ang'ania kuaminisha watu waamini umerudiwa. Haya, acha sisi tuamini hivyo hivyo umerudiwa, lakini ukweli ni kwamba Rayvanny hajakurudia na wala hana mpango na wewe. Huyo anasema kwamba I like you so much dear Fahyvanny, you are superwoman, God bless you. Anasema kwamba yani wewe hebu rudi kwa Allah kwanza. Mambo ya kujionyesha onyesha mtandaoni sio mazuri wala sio mahala pake hapa. Dada mrudie mja wako. Huyo anasema kwamba mtoto wa Vanny Boy hapo anaendelea kupendeza mwenyewe. Anasema kwamba waja akajipendekeza, waja akajipendekeza si waje, eh? Waja kujipendekeza si waje, hata Vanny pia akusifie. Mbona ni wewe tu na kashingo karefu Paula ako waja kujisumbua. Jamani Kiswahili jamani ni hatari, si cha wapi? Unasema kwamba name of the song nimeelewa ngoma. Wasema jamani Fahyma sikati tamaa mpaka utanijibu one day. Unasema kwamba sasa hivi umeanza kuwa mbaya, sijui umerudiana na Rayvanny, maana kipindi uko peke yako upo single ulikuwa mrembo zaidi ya maelezo. Unasema kwamba wewe mrembo, wewe ni mrembo bila makeup. Si ni kwa nini tunang'aniza kuweka ma makeup ya nini wakati yeye anakuharibikia? Unasema kwamba anaelia hivi yupo shule, atakaporudi Tanzania atafika amechoka sana na hasira za unasema kwamba baby wangu tunakupenda wewe ndo kiboko yao. Unasema kwamba mzuri mpaka basi. Unasema kwamba lipstick nani kakupaka? Unasema kwamba imagine competing with this red, nobody fine pass. Kwamba hakuna mtu atakayeshindana na Fahyma na akashinda. Anaongea kutoka Mbeya. Huyu anasema kwamba kama unafanana na Sara wa Harmonize hivi. Unasema kama nakupenda sana dada Fahyma, Mungu akulinde sana. Unasema kama nipe jina la wimbo, nimeupenda wimbo. Unasema kwamba kazuri kenyewe. Unasema kwamba stop making up, stop makeup baby. Wewe ni mzuri hivyo bila makeup, lakini nashangaa. Unasema kwamba Fahyma nisamee, nilimchukia Vanny Boy mlipotengana, ila kwa sasa nampenda. Nyie wawili mliandikiwa kuwa pamoja. Sasa endeleeni kuishi kwa pamoja, mnapendana wenyewe hadi sio poa. Huyu anasema kwamba kuachika kuzuri jamani, mimi kuachika kuzuri jamani, umependeza zaidi ya ulivyokuwa na Rayvanny. Endelea kubaki hivyo hivyo na wala usipate stress yoyote dada. Anasema kwamba unaujua sana huu wimbo, nilikuwaga na upenda sana. I'm not ready for every day I want to share my love to you. Everything you need I will give up to you. Me and you. Asijui nilikuwaga naimba uongo, maana nyimbo za Kiingereza bana maneno yanatuchanganya sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe komenti yako sasa tutaendelea baadaye.